Kutana na viongozi wenu upande wa bajaji na upande wa bodaboda, lakini tulikuwa na wajasiriamali wenzetu machinga. Sasa wakati tumekutana kwenye kikao kazi cha kawaida kwa ajili ya kujenga afya na mambo mengine, wale viongozi wenu walionyesha kama kuna dosari kidogo kwenye mwenendo wenu wa ufanyaji kazi. Yaani kuna vitu vinaendelea ambavyo nyinyi aidha kwa kujua au kutokujua mnakumbana na shida kutoka kwenye mamlaka zetu za serikali, na wakati fulani labda ufafanuzi juu ya mambo yenyewe yanakuwa bado hayajawafikia vizuri, na wakati fulani labda unakuta dhamana ya jambo lenyewe sio ya kwako, labda ni ya mtu mwingine. Sasa kwa sababu tunafanya kazi pamoja, tukaona haya mambo hata tukisema tuwafafanulie nyie viongozi hapa haitoshi. Hebu watafuteni wenzenu tupate siku moja pia tukutane kama kawaida yetu ambavyo huwa tunakutana. Wataalamu wa serikali watakuja, tuzungumze, nyinyi mzungumze, alafu watu wa serikali watatoa ufafanuzi. Kama kuna sehemu wanafanya vibaya basi tutarekebishana hapa hapa, lakini kama kuna sehemu nyinyi labda hamjui wajibu wenu, itakuwa ni nafasi pia ya kuwaelimisha juu ya mambo ambayo hamyafahamu, kwa sababu mwisho wa siku dhamira ya serikali ni kuhakikisha na kuona nyinyi mnafanya biashara zenu vizuri.
Kwa upande wa bajaji, kero namba moja ambayo imekuwa ni tatizo kubwa kwa bajaji ni bima. Mheshimiwa DC, bima ya chombo hichi cha bajaji tunalipa 141,600. Wengi wanasema iko juu sana, na pamoja na kwamba iko juu, bima sisi haitusaidii kwa upande, yani kwenye kitu chochote kile, yani tunalipa ili mradi tu, kwa sababu sasa tunakumbana na jeshi la polisi barabarani. Sasa pamoja na hayo, Mheshimiwa DC, bima hii kuwa kubwa, watu hawakatai kulipa bima. Ningeomba kwamba lipungue, na baadhi ya watu wakashauri kabisa kwamba angalau hatukatai kulipa, tungepunguziwa hata mpaka 88. Hilo ndo bima ambalo kidogo tunaweza tukalipa kwa ujumla. Mheshimiwa DC, nitaenda kero namba 2. Kero namba 2 hapa ni mapato kiukweli. Mheshimiwa DC, mapato ya bajaji tangia mwaka 2024, 23, 22 hivi. Kuna tatizo, inabadilika, mara inapanda, inashuka, hatuelewi mpaka sasa hivi. Mimi nakutana na vijana wangu mtaani, nakwambia mwenyekiti nini? Nikamwambia mimi siwezi kutoa ufafanuzi. Labda afisa wa TRA anaweza akatoa ufafanuzi.
Mtu anapofanya biashara nchini kuna mazingira makubwa mawili ya kulipa kodi ya mapato. Kuna kulipa kodi kulingana na faida anayoipata, lakini pia kuna kulipa kodi kwa mauzo kutokana na ule mzunguko wake wa mauzo. Na kwa namna ya pekee vyombo vya moto vimewekewa utaratibu wao wa mapato ambayo kwa bajaji ni 120,000 sasa hivi, kwa pikipiki 65,000. Kwa hiyo hivi ni viwango ambavyo vimeweka katika vyombo vya moto. Na tunasema kwamba kodi ya mapato inalipwa kila mwaka. Kwa hiyo kama hujamaliza sio kwamba umesamewa. Mwaka ukishapita tu deni linaendelea kubaki pale pale na alishi ni la muda mrefu, hata miaka 20 linaendelea kubaki. Kwa hiyo kama hujamaliza kule TRA sio kwamba deni lako litafutika, liwezi kufutika. Na katika mazingira ya sheria za kodi tunasema kwamba hata Mheshimiwa Rais hawezi kufuta kodi. Anachofanya paswa ni kwenda kupeleka marekebisho ya sheria. Marekebisho ya sheria yakishafanyika ndio ufutaji wa lile deni la kodi unakuwepo. Lakini kwa namna ya pekee kuna utaratibu sasa hivi kwamba mtu anapofanya biashara na akachelewa kulipa kodi, tunasema kuna adhabu na riba ambayo anatozwa. Ile adhabu na riba ndiyo inaweza kuondolewa, na inaweza kuondolewa kwa mtu kuandika barua kwa kamishna kuomba aondolewe hizo adhabu na riba ili aweze kulipa deni lake la kodi lililopo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nadhani mpaka hapo nimeshajibu maswali yote.